Leo tunajikita kwenye chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Naomba kwanza tuanze kuifahamu hii saratani. Mtu akisikia HPV ama saratani ya mlango wa kizazi aelewe ni saratani ya namna gani.
Ni shukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Tunaposema HPV, HPV ni kile kirusi chenyewe cha kinachosababisha saratani ya mlango wa kizazi. Na HPV kwa kirefu kwa maana ya ni Human Papilloma Virus. Au kwa lugha yetu tunaita kirusi cha papilloma kwa binadamu.
Okay.
Mm.
Na kirusi hiki ndio kinachosababisha ugonjwa wa saratani wa mlango wa kizazi. Na kinampata mtu au binadamu kwa njia ya kujamiana.
Okay.
Mm.
Na visababishi vyake vipo visababishi ambavyo vinachangia sana ambavyo ili aweze kupata hii ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi au apate kirusi hiki kitampelekea kupata ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Na visababishi ni moja ni kuanza kujamiana katika umri mdogo,
Okay.
Okay.
na zaidi pia ni kuwa na wapenzi wengi na kuwa na ndoa za mitara.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu vinachangia upatikanaji na ueneaji wa kirusi hiki cha HPV ambacho kinapelekea mtu apate ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.
Okay. Sawa. Anayekisambaza hiki kirusi ni nani?
Kirusi hiki
Yaani kati ya me na ke.
M na K wote wanaweza kasambaza, kwa sababu mwanaume anaweza kawa na kirusi hiki akaenda kukiacha kwa mwanamke, na mwanamke anaweza akawa nacho akakichukua mwanaume, na pengine baada hapo atakipeleka tena kwa mwanamke mwingine.
Eh. Mm. Kwa mwanamke.
Kama nilivyosema, mitara au wapenzi wengi inachangia sasa namna hiyo.
Mm.
Lakini ni kwa nini anaathirika tu mwanamke?
Ah.
Ni kwa sababu yeye maumbile yake ndio yanaochangia, yanaochochea, yanavutia, kwa sababu ndio ana mlango wa kizazi.
Mm.
Mwanaume.
Okay.
Mwanaume hana mlango wa kizazi,
Kwa hiyo inawezekana mwanaume akawa na hicho kirusi na
Okay.
asipate ugonjwa, kisimuathiri.
kisimuathiri kwa chochote.
Tusaidie, tumekuwa tukisikia mwingine anasema saratani ya shingo ya kizazi, alafu hii tunazungumza mlango wa kizazi. Haya maneno
Ni maneno yaliyo sawa. Shingo ndio pale kwenye kizazi, mlango. Ndio maana tunasema shingo ndio pale kwenye mlango,
okay. Kuna sehemu nilisoma nikaambiwa hatusemi shingo tunasema mlango, lakini ukikaa huko katika jamii utawasikia wanatumia hiyo
ila ndio lilo rahisi ni mlango.
Eh.
kauli.
Ya.
Umeona?
Okay.
Miaka 10 mpaka 20 ndio dalili za ugonjwa huu wa saratani anaanza kuzipata.
Mm.
Ndio maana saratani ya mlango wa kizazi ukiangalia huwezi kutafutia sana kwenye ugonjwa wa miaka 20, miaka 35 na kuendelea, kwa sababu tunaamini sasa katika muda huu wa miaka 20 ndio pengine alipata, mpaka miaka 30 40 ndio unaona anaanza kupata saratani ya mlango wa kizazi.
Aise?
Kwa hiyo unakuta muda huu
Kumbe ni kama ugonjwa fulani ambao unajificha hivi.
Unatulia.
unajificha, unatulia ndani, ndio hivyo unaanza kuathiri mpaka baadaye ndio unaanza kuona dalili na uonekano wa saratani ya mlango wa kizazi.
Mm. Okay. Na kwa nini athari zake zinatokea baada ya miaka? Inakuwa ni nini? Inakuwa ni kinga zinapungua au inakuwa ni kitu gani kinatokea?
Sio kinga zinapungua, ndio yeye anavyoendelea kuzaliana ndio anavyoweza sana, anaongeza sasa uwezekano wa kumwathiri yule mtu.
Eh. Okay.
Haathiri kwa muda mrefu. Kila kimelea kina muda wake, tunaita incubation period ya kuweza kupata malaria, mwingine siku 3, ugonjwa mwingine siku 10.
Okay. Ndio. Mm.
Sasa ugonjwa kirusi hiki kinachukua huo muda. Pengine kirusi cha ukimwi nacho kinaweza kachukua muda kuja kukiona, ni tofauti na kirusi kingine na kingine.
Mm, mm, mm.
Okay.
Kwa hiyo kirusi hiki namna kinafanya kazi kina taratibu namna hiyo, ambapo miaka 10 mpaka 20 ndio unaweza kuona. Na ugonjwa huu wa saratani ni tatizo kubwa, ambapo unachukua nafasi ya pili kutoka kwenye saratani ya matiti.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo ugonjwa huu ni wa pili kuleta, yani ukubwa wa tatizo, unaua, unawapata watu wengi, ni wa pili kwenye saratani zote zinazojulikana kwamba saratani ya matiti ya kwanza, saratani ya mlango wa kizazi au nini shingo ndio ya pili.
Mm. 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 Okay.
Yeah.
Kuna aina ya hivi virusi.
Naam, kuna aina zaidi ya 40. Kuna aina za virusi hivi zaidi ya 40. Lakini ambacho kina kasi kubwa, kirusi ambacho kinaongeza ni kirusi cha 16 Mpaka 18 ndio kinachoathiri kwa kiwango kikubwa na kuleta ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.
Ukisema kirusi cha 10 na 10 na ina maana vinakuwa ni vizazi katika hivyo virusi, aina ya hivyo vina, yani inakuwa ni
Ni aina ya kwanza mpaka zaidi ya 40, lakini kuna aina ile ya 16. Ile aina ya 16 na 18 ndio vikali ambavyo vinaleta saratani, sababisha saratani ya mlango.
Okay. So, yani inakuwa kama vile mfumo wa toleo, sio? Toleo la kwanza la hivyo Yes, okay.
Yani kirusi hiki, kirusi hiki, kirusi hiki, kirusi hiki vina majina yake, lakini
Hapo
Alafu
ndio
nimekuelewa vizuri.
angalia
aina ya 16 na 18.
kilivyojiweka, kimekaa 1 mpaka 15 havina makali, lakini cha 16, cha 17 na cha 18 pale
Ndio. Umeona? Ndio kina madhara
17 hapana. 16 na
na
18,
18 aina hiyo ndio
18.
mbili tu hizo.
ina hizo mbili ndio
Okay.
Okay.
zinaambukiza zaidi kuliko, zinasababisha zaidi saratani ya mlango wa kizazi kuliko hivi virusi vingine.
Umezungumza hapa kwamba kirusi anaweza akakipata sasa hivi, lakini akaanza kuona matokeo yake ya ugonjwa huo baada ya miaka 20, 10, 20.
10, 20.
Ni dalili zipi za muhimu ambazo ama ni za msingi za kufikia tu kwamba huyu ana huu ugonjwa ama saratani ya mlango wa kizazi?
Nishukuru kwa swali zuri. Kuna dalili nyingi ambazo zipo, lakini moja wapo dalili ya kwanza ambayo inaweza sio ya kwanza, inaweza ikawa kati ya zote, inaweza katokea hivi ya kwanza au nyingine yote, lakini ni kutokwa na damu ukeni bila mpangilio na au kutokwa na damu baada ya kujamiana.
Okay.
Lakini pia kuna maumivu ya mgongo, kuna maumivu ya miguu au kiuno. Hivyo vyote ni vidalili ambavyo unaweza kukaviona. Lakini pia kuchoka, kupungua uzito na kupungukiwa hamu ya kula. Lakini kuna kingine, kutokwa na uchafu kwenye uke ni majimaji au kwenye uke uliopauka wenye rangi ya kahawia au wenye damu. Hizo zote ni moja ya dalili. Lakini kuna kuvimba miguu pia.
Oh.
La dalili mbaya zaidi inaweza zikaendelea kujitokeza na kama kuishiwa damu, lakini figo kushindwa kufanya kazi, kupata fistula na uvimbe, yani uvimbe wa tezi. Na hizo ndio dalili ambazo zinaweza kujitokeza.
Yawezekana zote zisionekane kama ambavyo umetaja hivi. Viashiria vya mwanzo kabisa mtu akianza kuona hivyo ajue hii ni
Kuishiwa damu inaweza ikawa ni ya baadaye sana, lakini figo kushindwa kufanya kazi inaweza kuwa ni ya baadaye sana. Kupata na fistula inaweza kuwa ni dalili ya baadaye sana, au uvimbe kwenye tezi. Lakini zingine zote hizi, maumivu ya mgongo dalili za mwanzo kabisa unaweza kuziona, kutokwa na damu bila utaratibu au wakati umemaliza baada ya kujamiana, hizo ndio dalili za mwanzo. Kuvimba miguu, kuchoka, kupungua uzito, hizo ndio dalili za mwanzo ambazo binadamu ukianza kuziona hizo unaweza kuchukua utaratibu wa kwenda kufanya uchunguzi kwa wataalamu wetu vituo vya afya.
Okay, sawa. Na wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Na ndio maana mara nyingi mnasisitiza nyinyi wataalam bwana, takiwa mtu apate kinga ambayo ni chanjo yenyewe sasa.
Chanjo yenyewe.
Twende kwenye hii chanjo, inawahusu watu wa aina gani, katika umri gani na kwa wakati gani
Ni shukuru kwa swali zuri. Kuna tumesema kinga ni bora kuliko tiba.
kuliko tiba?
Na kinga ambazo tunazo zingine ni kuepuka, kwanza kubadilisha tabia, kuepuka hizi tabia ambazo ni vishawishi zinazochochea ni moja ambazo unaweza ukajikinga nazo.
Tabia hatarishi.
Lakini pili, serikali baada ya kuona ni changamoto kubwa ikaleta chanjo, na chanjo yenyewe pia inaitwa HPV.
Ndio.
Hii inaitwa Human Papilloma Virus kama kirusi, lakini chanjo inaitwa Human Papilloma Vaccine, na yenyewe ni HPV. Kwa hiyo chanjo ya HPV ikaanzishwa na serikali kuona kupunguza tatizo hili kwa wanawake.
Yaani
Inatolewa hii chanjo kwa mabinti wa miaka 9 mpaka 14. Hii ratiba ni ya mwaka huu tulipoanza mpaka tunaishia mwaka huu kwa ratiba ya miaka 9 mpaka 14. Kwa maana kwamba ilichukuliwa huo umri tukiamini, kwa sababu kichocheo na njia ya kupata ugonjwa ni kujamiana, kwamba tuangalie katika mila zetu za Tanzania tunaamini umri huu hawajaanza ngono, kwa hiyo tumkinge kabla hajaanza ngono.
Ndio.
Lakini kadri tulivyonavyoenda tumefanya sasa mwaka huu tukachanja hili rika lote la miaka 9 mpaka 14.
14.
Lakini kwa mwaka kesho tutaanza Januari kuchanja miaka 9 pekee, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshawamaliza sasa wa miaka 9 mpaka 18. Miaka 9 wa mwaka huu, mwaka kesho ni miaka 10. Huyo tayari tulikuwa tumekinga. Tutakuwa tunachanja sasa miaka 9, akifika miaka 9 kila mwaka tunachanja huo.
Kwa hiyo ina maana wale ambao wana miaka 8 mwaka kesho wakitimiza 9 ndio wanapata chanjo.
Wasubiri mwaka kesho. Mwaka kesho. Yeah. Ndio. Kwa hiyo ndo ratiba kamili.
Okay.
Tunapata chanjo kwa, tunatoa chanjo kwa wanawake, mabinti wa imini, sio wanaume. Mabinti ambao ndo tunawakinga, ambao ndo wako kwenye kuathirika, wako kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini sio kwa wanaume pia? Kwa sababu mwanaume naye ni sehemu ya kueneza hicho kinani.
Carrier anabeba.
Kwa nini naye asipate chanjo ili asibebe hicho kirusi?
Ni tafiti zinaendelea na kadri unavyotafuta kuangamiza adui yako, uangalie ambapo nikifanya hapa nitakuwa nimemaliza.
Ndio.
Tunaamini na hawa ndio wanaoathirika, na chanjo ni gharama sana, inaingia gharama, lakini tukaona kama tukichanja hawa wanaume lakini pia hawapati, hawaathiriki na hii saratani, hawana mlango wa kizazi na wala hawaathiriki sana, ila anaweza kumpata, ila
Ndio.
Okay.
hawezi kumwathiri kwa sababu viungo vyake havihamasishi na yule kirusi havutiwi na maumbile ya mwanaume, hawezi kuleta saratani ya mlango wa kizazi.
Okay.
Kwa hiyo tunachanja hawa mabinti kwa sababu wao ndio wanaathirika na ni idadi kubwa kama nilivyosema, ni ugonjwa wa pili, na kulingana na tafiti zinaonyesha kwamba wanaume hawawezi kupata huu ugonjwa. Ili kulinganisha na gharama pia, kwa nini tupeleke nguvu kubwa kwa wanaume wakati hatupati madhara kwao?
Okay.
Kwa nini tusiwakinge hawa mabinti ambao wanaweza kupata shida?
Okay, sawa. Na tatizo ni kubwa kiasi gani kwa mkoa wa Shinyanga?
Niseme kwa mkoa wa Shinyanga saratani ipo, nisitoe takwimu, lakini kwa Tanzania kama Tanzania kila mwaka zaidi ya watu mabinti wanawake 7,000, zaidi 7,000 wanapata ugonjwa huu, na kati yao asilimia zaidi ya ni 58 na zaidi wanakufa,
Ndio. 7,000. Ndio. Okay.
wanapoteza maisha
Hiyo figa ambayo umeitaja ni yale maambukizi mapya tofauti na yale mengine yani.
kila mwaka. Kila mwaka. Kabla tujaanza tulikuwa tuna changamoto kubwa ya namna hii. Kwa hiyo tathmini za tafiti zinaendelea ili kuona namna gani chanjo zinapunguza hili tatizo katika nchi yetu.
Ndio.
Lakini ukubwa wa tatizo ni mkubwa kiasi kwamba 7,000 kwa kila mwaka wanapata.
Okay.
Chanjo hizi zinatolewa katika vituo vyote vya afya Tanzania nzima, vituo vyote vya afya vilivyosajiliwa kutoa huduma za chanjo, huduma mama na mtoto.
Tanzania nzima.
Kwa hiyo hata Geita, msikilizaji wetu, inapatikana kwenye kituo kilicho karibu na yeye, anapata chanjo hizi kwa ajili ya binti yake au kwa ndugu yake.
Okay.
Na ni bure Mr. Sosoma, kwa sababu wasiwasi umekuwepo, chanjo tunatozwa gharama, zinatolewa bure hizi.
Chanjo hii inatolewa bure na wala haina gharama yoyote kwa mteja au kwa mwananchi ambaye anahitaji kupata chanjo hii. Yeah, ni bure. Hata karibu ni 20,000 na kitu wa mabinti ambao wanatakiwa kuchanjwa kwa mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Lakini tumefika na tumeweza kuvuka lengo, tuna zaidi ya 102% ambao tunawapatia chanjo mpaka sasa.
Ndio.
Ingawa tunaendelea sasa kwa muda. Tulifanya kampeni, kumbuka kwamba tulifanya mwezi wa 4, tulifanya kampeni ya kuwapata mabinti sasa wote wenye umri huo wa miaka 9 mpaka 14.
Ndio.
Kwa hiyo tulihamasisha sana, watu walijitokeza. Kwa hiyo makadirio yetu tuliweza kuvuka. Kwa hiyo muda uliobaki huu wa miezi miwili hii tunaendelea kutoa, kama kuna watu bado hawajakamilisha basi waweze kukamilisha upataji wa chanjo ya HPV. Kwa hiyo lengo tulivuka, tulifika 102%.
Okay.
Yeah.
Kumekuwa na dhana kwamba chanjo hizi sio bora kwa afya zetu. Jamii na kusikiliza Mr. Sosoma sasa hivi, zina usalama upi kwa afya ya yule anayezitumia ili kuondoa hii dhana iliyoko mtaani huko?
Yeah, nishukuru kwa swali zuri. Niseme hakuna mzazi ambaye anaweza akamwazia vibaya mtoto wake. Kwa hiyo hata viongozi wetu pamoja kupitia na taasisi zake zote za usalama wa chakula, usalama wa dawa, Wamehakikisha na kudhibitisha kwamba chanjo inayoingia nchini au dawa yote inayoingia nchini lazima iwe na usalama. Kwa hiyo hata chanjo hii ya HPV kwa ajili ya saratani ya mlango wa kizazi imefanyiwa utafiti na uchunguzi na ni salama kwa afya zetu. Hakuna madhara yoyote mpaka sasa. Tumeanza kutoa mwaka 2018, hatujapata kusikia kuna changamoto yoyote na ni salama na tunaendelea kutoa. Na nitoe hofu kwa wananchi. Hizi imani na rumors ambao watu wanazisikia na kuziibua, naomba tuachane nazo, waiamini serikali. Chanjo ni salama.
Okay, sawa. Na kwenye umri miaka 9 mpaka 14, huyu mtoto wa kike anatakiwa awe na sifa gani ili aweze kupatiwa chanjo? Kwa mfano kuna chanjo zingine unaambiwa mtoto akiwa ameshiba bwana, amekula, amefanya hivyo.
Au mwingine asiwe na upungufu fulani ama asiwe na tatizo fulani la kiafya.
Asiwe na hii Yani awe na sifa gani anapewa hizi chanjo?
Nishukuru kwa swali zuri. Hakuna sifa iliyo tofauti kabisa, awe tu kawaida. Hahitaji kula, hahitaji si kufanya nini, hapana. Ni chanjo iliyo salama, haina mauzi ya kutisha kwamba inahitaji maandalizi mpaka tule au niweje au niende asubuhi, hapana. Ni chanjo iliyo vizuri, haina masharti yoyote. Binti aje apate chanjo akiwa na, yani akiwa kama alivyo. Pasipo na nani? Pasipo na waliopokea elimu wawe mabalozi wetu wa kwanza kwa ajili ya kufikisha ujumbe hata kwa wengine ambao hawajasikiza kipindi hiki kwamba kuna chanjo ambayo inaendelea kutolewa ya HPV kuhusu dhidi ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi.
Okay.
Lakini niwaombe kuendelea kuwapeleka wale mabinti ambao wenye umri wa miaka hiyo. Kwa mwaka huu tumesema ni miaka 9 mpaka 14. Lakini kwa mwaka kesho ndio tutakawapatia wale wa miaka 9 pekee. Kwa hiyo wito wangu ni waombe wawapeleke watoto waitikie, wawe na mwitikio kuhusu chanjo hasa hii ya HPV, maana madhara yake naamini ni makubwa. Tunajua inavyosumbua saratani, ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ni bora mtu akapata chanjo kwa sasa kuepuka madhara ya baadaye kuhusu kuuguza ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia tuendelee kusaidia jamii yetu na kupokea ushauri kwa wahudumu wetu wa afya ngazi za jamii. Wapo kule wanaendelea kutoa elimu kwenye ngazi za jamii, wapende kuwapete kusikia hizo taarifa, lakini watoa huduma pia wanaendelea kutoa hizo huduma. Kwa hiyo wito wangu ni kujitokeza kwa mabinti au wazazi wawapeleke mabinti, wawahimize mabinti zao kwenda kupata chanjo ya saratani.